Tuwakumbushe tu kwamba leo ni siku ya 132 tangu mwenyekiti Freeman Mbowe akamatwe na kuwekwa gerezani kwa maana ya mahabusu ya magereza, lakini pia kwa kina Adam Kasekwa, Mohamed Ling'wenya pamoja na Alfan Bwile, wao wana zaidi ya mwaka mmoja wakiwa gerezani na kinachoendelea mahakamani tumekuwa tukitoa updates hapa mara zote, na leo tufahamu tu kwamba kesi inaendelea kwenye Mahakama Kuu division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi ikiwemo ugaidi na leo kulikuwa na maamuzi madogo kuhusiana na ile barua ambayo Mohamed Ling'wenya alikuwa ameiomba mahakama ipokee kama kielelezo, lakini pia niwakumbushe tu kwamba bado tuko kwenye kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi, na kesi hii ndogo aliyetupeleka huku ni Mohamed Ling'wenya baada ya kwanza kupinga kama hakuwahi kupelekwa Central, lakini pia kwamba yale maelezo aliona tu yanatolewa kwenye bahasha na kulazimishwa kusain, huku waliokuwa wakimlazimisha kusain akiwa ni Goodluck, Afande Goodluck pamoja na Kingai akiwa pamoja na Jumanne, wote kwa pamoja ndani ya chumba ambacho walikuwa wanalazimisha Mohamed Ling'wenya aweze kusaini yale maelezo huku akimtisha kwamba asipofanya hivyo basi mateso yataendelea. Kwa hiyo Mohamed Ling'wenya alisain maelezo ambayo hakuwahi kuyaona wala hakuwahi kuyaandika. Hicho ndo ambacho kimetupeleka kwenye kesi ndogo na kwa kufuata msingi huo huo leo Mohamed Ling'wenya alisema kwamba tarehe 19 Agosti walipelekwa mahakamani ambapo wote tutakuwa tunakumbuka kwamba Goodluck pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wametoa ushahidi wao kwamba na yeye alikuwa ni mmoja kati yeye ndo aliyewapokea kina Mohamed Ling'wenya Central Police Station na Mohamed Ling'wenya alisema kwamba yeye hajawahi kupokelewa na Goodluck Central Police Station wala hajawahi kufika Central Police Station Dar es Salaam. Hivyo alipoona kuna maelezo kama hayo yametolewa, akaamua kuwaomba mawakili wake kwamba wamsaidie kumwandikia barua RPC wa mkoa wa kipolisi wa Ilala ili aweze kuruhusiwa kupewa aliomba vitu vitatu. Aliomba aweze kupewa OB kwa maana ya occurrence book ambayo huwa inakaa kwa mlinzi pale ambayo huwa inatunza matukio yote ambayo yanakuwa yametokea siku hiyo kwenye kituo cha polisi. Lakini pia aliomba station diary ambayo ilikuwa kuona kwamba maaskari ambao walikuwa wako zamu kwa siku hiyo walikuwa ni maaskari wa aina gani. Lakini pia aliomba mawakili wake waombe pia na movement order, kwa sababu yeye inaonekana alitolewa Central Dar es Salaam na kupelekwa kituo cha polisi Oysterbay. Kwa hiyo yeye akawa ameomba kupitia mawakili wake kwamba hivyo vitu vyote viweze kupatikana kwa sababu hivyo ndo vitu ambavyo vinaweza kusaidia kwa kupata ukweli wa hicho kitu ambacho Afande Goodluck alikuwa amekisema. Bila kupoteza muda sasa, mambo mengi yalikuwa yamejadiliwa mahakamani na leo baada ya mawakili upande wa utetezi kumwongoza Mohamed Ling'wenya na akatoa maelezo yake vizuri sana na namna ambavyo alikuwa ameomba ile barua iandikwe na barua ikaandikwa, lakini mawakili upande wa utetezi wa, I mean, mawakili upande wa jamhuri waliikataa hiyo barua Na wakatoa na sababu zao za kwa nini wameikataa hiyo barua. Walisema kwamba waliongelea kwa ujumla wake masuala ya competence, wakisema kwamba shahidi hayupo competent wala hicho kielelezo chenyewe alichokitoa nacho pia hakipo competent, kwa sababu walitoa sababu nyingi pale, ikiwemo kwamba shahidi mwenyewe kwanza hayuko huru, shahidi yuko chini ya magereza kwa sababu yuko magereza kwa maana ya mahabusu ya magereza, lakini pia alizungumza kwamba kwa hiyo wakawa wanasisitiza kwamba kama ni kweli kulikuwa na kuandikwa kwa hiyo barua, basi hiyo barua ilitakiwa ijulikane ameiandikaje, kwa sababu kama yeye aliandika barua, magereza kuna sheria zake kwamba bwana jela anatakiwa ajue, bwana jela anatakiwa kusaini na vitu vingine vingi ambavyo walivizungumza, na wakatoa pia na kesi mbalimbali ili kusaidia ushahidi wao kwamba hiyo barua haikuwa iko sawasawa. Lakini pia chain of custody walikuwa wamezungumzia hiyo kwamba hawajui hiyo barua ilifikaje mahakamani na yeye hiyo barua alionyeshwa wapi na kama alionyeshwa alisaini wapi na ikawaje mpaka ikafika mahakamani. Kwa hiyo wakajadili vitu vingi kama hivyo pamoja na sababu nyingi walizozitoa, lakini pia walizungumza kuhusiana na relevance ya hiyo barua kwamba hiyo barua haiko relevant kwa sababu tu mshtakiwa namba 3 ambaye ni Mohamed Ling'wenya anasimamiwa na Frederick Kihwelo. Sasa barua inaonekana ina mihuri ya Mheshimiwa Peter Kibatala ambaye ndiye kiongozi wa jopo la mawakili. Sasa wao upande wa serikali wanakataa kwamba hicho kielelezo huyo sio mlengwa kwa sababu tu aliyeandika hiyo barua hana mahusiano kabisa na mtu ambaye yuko kizimbani. Kwa hiyo pamoja na sababu hizo nyingi, lakini pia walizungumzia habari ya foundation kwamba shahidi hajajenga msingi wa hicho kielelezo mpaka kinapokelewa, msingi wake mkubwa ni nini, alikuwa hajazungumza. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni hoja za mawakili wa upande wa jamhuri. Lakini kuhusiana na upande wa utetezi walizungumza pia mambo mengi kuhusiana na hiyo, walizungumza sana kuhusiana na hicho kitu ambacho walisema kwamba wao shahidi hayuko competent. Wao wanasema shahidi yuko competent kwa sababu kwanza anafahamu anachokizungumza na yeye ndiye aliyetoa maelekezo kwa mawakili kuiandika hiyo barua. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba shahidi hafahamu na hayuko competent wakati yeye ndo aliyetoa maelekezo hayo barua iandikwe, na barua iliandikwa na alikwenda kuonyeshwa akiwa gerezani na mawakili wake. Yeye anasema alionyeshwa, kwa hiyo hakugusa kabisa hiyo barua. Sasa kama barua hakugusa kama hakugusa ina maana hakuna hata mahali ambapo yeye aliweza kusaini kwenye hiyo barua. Kwa hiyo unaondoa ile hoja ya bwana jela kwamba alitakiwa aonyeshwe hiyo barua kabla haijamfikia yeye kama mshtakiwa. Lakini pia walizungumza mambo mengi sana kwenye hiyo kwamba mawakili wana ruhusa ya kuonana na wateja wao. Sasa kama wanaruhusiwa kuonana na wateja wao, wanazungumza pia, wana ruhusa ya kuzungumza nao mambo mengi. Kwa hiyo ishu ya kuonyeshwa barua wala haikuwa ishu kubwa, yani kwamba ilikuwaje mpaka akaonyeshwa hiyo barua. Ilikuwa iko namna hiyo. Lakini kuhusiana na chain of custody ambayo pia ilileta shida sana kwamba hiyo barua imewezaje kufika mahakamani na kwamba imepita wapi, ilitakiwa barua inaonekana ilikuwa inaenda kwa RPC wa mkoa wa kipolisi wa Ilala. Sasa yeye ameipataje? Yeye aliipata kama kopi na wao wakasema kwamba ilikuwaje yeye akapata hiyo kopi na kuna ushahidi gani kama ni kweli RPC wa Mkoa wa Ilala alipata hiyo barua, kitu ambacho mawakili wa upande wa utetezi walisema kwamba kama ambavyo ilitokea namna ambavyo wengi tutakuwa tunakumbuka Inspector Msemwa Consolable ambaye aliwahi kupewa barua kama nakala kutoka kwenye ofisi ya msajili, barua ambayo ilikuwa haikuwa inaelekezwa kwa Msemwa, ilikuwa inaelekezwa kwa ofisi ya mashtaka ya taifa, lakini baadaye ikaja kuonekana yeye ametokea nayo mahakamani, na wao upande wa jamhuri walisema kwamba hilo ni suala la kiutawala tu. Kwa hiyo na yeye pia alipata ile kama kopi, na jaji alikubali kwamba huyu mtu ni kweli barua ilikuwa haiendi kwake, lakini hii ni kopi amekuwa nayo. Sasa same thing imetokea, same situation imetokea kwenye hilo swala la chain of custody kwamba yeye amepata hiyo barua na ameenda nayo mahakamani kupitia wakili wake. So hakukuwa na wameomba pia judge waliomba pia judge aweze kuamua sawa sawa na vile ambavyo aliweza kuamua hapo mwanzo. Kwa hiyo kulikuwa na mnyukano mkubwa sana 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 ambao ulikuwa umeendelea pale, na jaji akasema leo atakwenda kutoa maamuzi. Kwa hiyo mahakama leo ilianza saa 3 na dakika 57. Kesi namba 16 mwaka 2021 ilikuwa imetajwa ambayo inamhusu Alfan Bwire, Adam Kasekwa, Mohamed Ling'wenya pamoja na Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Upande wa serikali wakiwa na mawakili wao wako mahakamani ambaye ni Pius Hila, Abdalla Chavula, Jentrix Kitali, Nasoro Katuga, Esther Martin, Tulimanywa Majige. Lakini upande wa utetezi wakiwa wanaongozwa na wakili Peter Kibatala, walikuwa naye John Malia, Frederick Kiwelo, Dickson Matata, Seleman Matauka pamoja na Hadija Aaron. Lakini pia washtakiwa wote wapo mahakamani na wakili upande wa serikali alisema kwamba tumekuja kwa ajili ya kusikiliza maamuzi madogo, jambo ambalo hata Peter Kibatala naye pia alikubali kwamba tupo tayari kwa ajili ya kupokea hayo maamuzi madogo. Judge ameanza hapa kwa kusoma na huku tukiwa tunajua kwamba leo ndo siku ambayo anatoa maamuzi kuhusiana na hiyo barua. Sasa judge amesema kwamba tarehe 26 mahakama iliahirisha shauri kwa ajili ya kusoma maamuzi haya ambayo yanasomwa leo. Anasema maamuzi ni marefu, lakini nitajitahidi sana kufupisha. Anasema pia nita skip kusoma hoja za pande zote mbili, lakini naomba mjue nimezingatia kila kitu. Anasema mtakumbuka shahidi namba 1 wa utetezi wakati anatoa ushahidi wake alieleza mahakama kwamba alitaka kutoa kielelezo na upande wa mashtaka ulipinga na sababu za kupinga ilikuwa ni shahidi competence yake, hakuweza kuelezea mnyororo wa kielelezo na hakuweza kuelezea relevance ya kielelezo chenyewe. Lakini pia anaendelea anasema kwa upande wa mashtaka Abdalla Chavula na Pius Hila ndio walitoa hoja kwa niaba ya mawakili wote. Katika kuelezea hoja wali cite kwenye Prison General Order na sheria mbalimbali pamoja na sheria ya kesi kwamba sababu hizo waliomba mahakama ikatae, na mawakili wa mshtakiwa namba 1 na mshtakiwa namba 2 na mshtakiwa namba 4 walieleza kuunga mkono kupokelewa kwa kielelezo hicho, huku Mr. Dickson Matata na Fredrick Kihwelo na wao wakitoa hoja zao. Na baada ya kumaliza upande wa mashtaka za upande wa mashtaka walipata nafasi ya kujibu hoja za utetezi. Anasema naomba nisirejee hoja hizo, lakini ikumbukwe tu kwamba nimezizingatia. Mwisho katika kuhitimisha walisema kwamba Hoja walizotoa hazikujibiwa na kwamba upande wa utetezi walishindwa kuzitengua. Hizo ndizo hoja za pande zote mbili. Eneo la kwanza ilikuwa competence. Pili ilikuwa ni mnyororo wa kutunza kielelezo kwa maana ya chain of custody. La tatu ilikuwa ni relevance ya kielelezo, na mwisho upande wa utetezi na shahidi walishindwa kutengeneza misingi. Anaendelea Mheshimiwa Jaji anasema katika eneo hilo mahakama ya juu na mahakama kuu na mahakama ya juu ilishatoa maelekezo mengi na kwamba katika kupokea kielelezo mambo matatu yanapaswa kuzingatiwa ambapo ni material relevance, competence na shahidi kuelewa hicho kielelezo. Kesi za Sharif Athman dhidi ya DPP na Charles Abel Gezilahabo zimepitiwa. Katika kesi ya Charles Gazilabo wameelezwa kwamba kuna kanuni ya kupima kielelezo ambayo ni authentication, kwamba katika shahidi kupima kielelezo chake anapaswa apimwe pia kama kielelezo kina features ambazo ni unique. Kama ambavyo nimeeleza kwenye sheria ya kesi hizo kwamba katika kesi ya DPP dhidi ya Sharif Mohamed Athman imeelezwa kwamba kielelezo kiwe kipo vile vile tangu siku ya kwanza. Maelezo haya ni wazi yatajwe, maelezo haya mawili ni wazi yatajwe wakati anaitambua kielelezo na wakati anakitambulisha, na anapokuwa anatoa kielelezo lazima akionyeshe. Shahidi ambaye yupo mahakamani aliweza kuvitambua vitu kadhaa. Vitu hivyo ni majina, muhuri wa Mahakama Kuu Division na majina na sahihi yake, na kwamba kwa upande wa utetezi wanasema kwamba aliweza kutambua kielelezo. Kwa upande wa mashtaka wanasema kwamba hawana imani kwamba alitaja katika vitu husika, na kwamba kwa sababu hiyo basi wao wanaomba iamriwe kwamba shahidi ameshindwa ku authenticate kielelezo. Mahakama ikaombwa irejee katika maamuzi yake kwamba kushindwa kutaja kumbukumbu namba sio kielelezo pekee, na mimi nakubaliana kwamba kumbukumbu namba sio unique feature pekee, kama ambavyo kielelezo kimeelezwa kwamba barua ina sahihi ya wakili na sahihi kwamba ni sahihi kwamba saini ya wakili inaweza kuandikwa kwa barua nyingine. Jina linaweza kuwa katika barua nyingine, lakini mahakama inaona ni vigumu kukuta barua ina vitu vyote vitatu. Kwa maana hiyo basi, mahakama inaona kwamba shahidi ameweza ku authenticate kielelezo. Sasa mahakama inahamia kwenye mnyororo wa kielelezo kwa maana ya chain of custody. Katika eneo hili mahakama imeelezwa kwamba chain of custody imeshindikana kuthibitishwa na kwamba upande wa mashtaka umeelezea kwamba ili uweze kutoa nyaraka ya mshtakiwa lazima kwamba barua hiyo iwe imehusishwa na prison officer na kwamba kwa kuzingatia oda namba 685 ya Prison General Order, na kwamba kwa sababu afisa wa magereza hajahusishwa basi kielelezo kimeshindwa kuonyesha chain of custody. Kwa upande wa utetezi walisema kwamba shahidi aliweza kuonyeshwa barua hiyo wakati wa muda wakati, okay, anasema waliwezaje kuonyeshwa barua hiyo wakati hawakuwa na muda na shahidi huyo, na anasema pia wakili wa utetezi alisema kwamba kwa mujibu wa katiba wakili anayo haki ya kuwasiliana na kumwonyesha shahidi barua, pia kwamba barua hiyo haijawahi kuingia magereza. Shahidi alionyeshwa barua hiyo mahakamani. Hivyo basi pande zote mbili wanakubaliana kwamba mtu yeyote ambaye yuko chini ya magereza hawezi kufikishiwa nyaraka bila kupitia kwa afisa wa magereza. Judge anaendelea anasema Kwa namna hiyo basi, wakili anapaswa wasiliane na afisa wa magereza isipokuwa tu shahidi anapokuwa kwenye kizimba akiwa mahakamani, wakili anaruhusiwa. Kwa maana hiyo basi, ili wakili apate ruhusa ya kuwasiliana shahidi anapata ruhusa ya kuwasiliana na wakili wake, na kwa namna hiyo ni wazi kwamba wakili lazima akutane na shahidi wake wakati wa kumwandaa kabla ya kuanza kutoa ushahidi wake. Lakini kwa bahati mbaya sana maelezo haya yametolewa na wakili na hayakutolewa na shahidi. Shahidi hakusema ni wakati gani alipata nafasi ya kuonana na wakili wake. Lakini pia shahidi amekuwa mchumi sana wa maneno, ameshindwa kueleza mahakama alikutana na kielelezo wakati gani na kuonyesha kwamba anauelewa na hicho kielelezo, na hii imerejewa katika sheria ya kesi ya Charles Gazilabo ambayo ameeleza kwamba jambo kubwa la kufanya shahidi aweze kutoa kielelezo mahakamani lazima aonyeshe kwanza akielezee hicho kielelezo anachotaka kukitoa mahakamani. Lakini pia imeelezwa katika kesi ya Hamis Adam dhidi ya Jamhuri. Katika hali hiyo nakubaliana na upande wa Jamhuri kwamba shahidi alipaswa aonyeshe kwanza ufahamu wake kuhusiana na hicho kielelezo. Katika sheria kesi hiyo tajwa hapo juu na namba kwamba shahidi aonyeshe na aonyeshe na pia atoe maelezo ya hicho kielelezo. Shahidi kuona pekee ushahidi haitoshi kuonyesha kwamba alikuwa na umiliki wa hicho kielelezo. Ninarudia hapa, anasema shahidi, kitendo cha kuona tu hicho kielelezo haitoshi kuonyesha kwamba alikuwa na umiliki wa hicho kielelezo. Haijaelezwa kwamba alifanyia nini baada ya kuwa amekiona hicho kielelezo, na katika mazingira haya basi mahakama imeshindwa. Okay, katika mazingira haya basi mahakama inashindwa kumwamini kwamba aliona kielelezo hicho. Na pia ni kweli kwamba shahidi alielekeza barua hiyo kuandikwa kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Ilala na nakala kwa shahidi na naibu msajili. Upande wa mashtaka unasema kwamba pamoja na shahidi kupewa nakala ya barua hiyo, inashangaza kwamba barua anayotaka kutoa sio nakala yake. Anajuzwa pia hapa kwamba je, barua hii ni ile ambayo anasema kwamba wanajiuliza kwamba je, barua hii ni ile ambayo shahidi aliitaka naibu msajili apokee au alitakiwa apewe? Ni kweli nyaraka iliyoombwa kutolewa hapa mahakamani ni barua iliyokuwa inatakiwa kwenda kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa polisi wa Dar es Salaam. Kwenye barua hiyo shahidi alisema anataka station diary, lakini mahakama inaona kwamba sio kila mtu anaweza kuwa conversant. Kwa maana hiyo basi mahakama ilishasema kwamba pale mtu anapokuwa ametajwa kwenye nakala, basi mahakama inachukulia kwamba shahidi ana nakala hiyo, na huo ndio msimamo wa mahakama. Lakini pia kuna vigezo vya kufikia hapa kwamba lazima barua hiyo ionyeshe kwamba amepewa nakala hiyo. Shahidi kabla hajaonyeshwa barua alisema kwamba barua ina muhuri wa naibu msajili. Ni wazi kwamba barua hiyo sio nakala yake bali ni naibu msajili, ni ya naibu msajili. Kwa maana hiyo haijasemwa kwamba ni nani aliyempelekea naibu msajili hiyo barua. Ni wazi kwamba namna barua hii ilivyo sio nakala yake ye, okay. Barua hii ilivyo sio nakala yake yeye. Uh, Hivyo angeweza kuthibitisha kwamba ni barua yake ambavyo alimsave naibu msajili. Anasema kama ilivyoelezwa kwamba shahidi alikuwa mchumi wa maneno, mahakama inajiuliza, je, nakala hii ndiyo aliyopelekewa RPC wa Ilala? Kwa namna hiyo shahidi ameshindwa kuonyesha chain of custody. Kwa sababu ya kushindwa kuelezea kwamba ilikuwaje kwamba kielelezo alishindwa kukitoa na akatoa barua iliyogongwa na okay, ninarudia hapa, sorry. Anasema kwa sababu ya kushindwa kueleza kwamba ilikuwaje kielelezo kukitoa na akatoa barua iliyogongwa muhuri na msajili. Kwa sababu hiyo basi mahakama inakataa kupokea kielelezo hicho. Okay, mahakama imekataa kupokea kielelezo na judge ametoa amri na mawakili wa pande zote mbili wamesimama kukubaliana na hicho ambacho judge amekifanyia maamuzi. Mimi nisiweze kuendelea, nirudi kwa kaka Mhere, kaka Ribelatus, kaka Mwaipaya pamoja na moderators wengine muweze kuendelea. Asante.
Asante Rosi. Asante Rosi, naona baba yupo hapa. Nilikuwa nimeongea na baba awali, akawa amesema asingependa kuongelea hii kesi, ataongelea baada ya maamuzi. Alikuwa na vitu vingine vya kuongea. Baba, maamuzi yametoka na karibu, kabla hatujafungulia line. Karibu sana baba.
Asante Kakalibe, sijui mnanisikia. Habari zenu?
Salama kabisa, loud and clear kaka.
Haya, asante sana. Kama tulivyozungumza back channel nimeona anyway sitaelezea sana lakini haya maamuzi yamenisikitisha sana, yamenisikitisha. Kuna na kitu ambacho amenisikitisha ni kwamba unajua katika kupokea vidhibiti kama hivi kwamba kila sheria ina exceptions, yani kila sheria ina loophole ambayo itaruhusu mtu fulani, yani itatoa mazingira ambayo inatakiwa kulinda haki za mtu, haki za mtuhumiwa au vile vile inatoa mazingira au nafasi ya kumaliza kesi, yani jaji exception ambayo amepewa katika kupokea nani hizi evidence, endapo atajiridhisha kwamba nikipokea ushahidi huu utaweza kumaliza kesi au una impact sana na hii kesi na kuondoa sintofahamu, basi jaji anaruhusiwa kisheria kufanya hivyo, lakini nimeona ametupilia mbali na sisi tunajua ni kwa sababu gani. Yani hata kama kwa mimi kwa mtazamo wangu kama tulivyozungumza last week sijaona kosa lolote, sio kwamba naongea hivi kwa sababu ni mtenda haki naamini labda niko upande wa utetezi, lakini mimi sijaona kosa ambalo yani sababu ya jaji kutupilia mbali kitu, yani hoja aliyosema na nilijua kabisa ataenda huko. Nilikuwa nawasiliana na jamaa zangu wengine, tukajadili, tukajua tu katika sababu mbili tulizozitaja tukajua ataenda huko, yani amekimbilia kwenye hicho kichaka sawa. Lakini kwa kweli inasikitisha, inasikitisha sana kwa sababu hata ukisoma katika kwa mfano kama mambo ya authenticity sawa, ukisoma katika nani ule waraka ambao ameuweka Profesa Juma, ule wa exhibit management wa mwaka jana, utaona kabisa kwamba kwa mfano kama swala la authenticity haliwezi kubishaniwa wakati wa admission, lakini jaji anaweza akawa na maamuzi lakini akapokea kidhibiti hicho, lakini akatolea maamuzi hayo mwisho wa kesi. Na imewekwa wazi kwa sababu ya kulinda haki ya mtuhumiwa. Nimeshangaa sana kwa sababu hii barua ilikuwa ya muhimu sana kuthibitisha kwa sababu ukiangalia katika kwa mfano katika maelezo ya onyo sawa, utetezi ulivyoweka pingamizi, ukisoma sheria CPA kifungu cha 169 kifungu kidogo cha 3 utaona kwamba serikali ilitakiwa ithibitishe kwamba maelezo hayo Yalikuwa halali, yaani upande ambao unawasilisha kidhibiti hicho kipokelewe ndio kisheria unatakiwa uthibitishe uhalali kwamba kulikuwa kuna uvunjwaji wa sheria, lakini tunaona kabisa kwamba serikali ilishindwa kuthibitisha hilo. Sasa mimi ningekuwa jaji, naheshimu kwamba hayo ni maamuzi yake na naheshimu hicho ni kiti chake. Mimi ningekuwa jaji, kwa sababu serikali ilishindwa na ukiangalia kama katika maelezo ya Adamo kwamba ilishindwa, lakini maelezo ya Lingwenya na Adamo anasema yote yalichukuliwa sehemu moja. Mimi ningekuwa jaji ningetumia barua hii, sawa, nitumie barua hii ili niweze kuiforce polisi au serikali ilete hivyo uthibitisho ili tulinde haki za mtuhumiwa. Yani ningekuwa mimi ningefanya hivyo kwa sababu mwanzo walishindwa kuthibitisha. Sasa hivi mmeona maamuzi ambayo yametolewa na jaji, na sababu ambayo mimi nasema kwa mawazo yangu ni kwamba hivi vithibitisho havipo, sawa, kwa sababu mahakama ina kuna kitu tunaitwa service in process. Mahakama ina uwezo wa kutoa summons, kumuita mtu atoe ushahidi au kuamrisha kwamba document za ushahidi ziletwe mahakamani ili kutatua kesi. Sasa kama tungepata hii barua ingepokelewa ingekuwa nzuri zaidi, tungejua mbichi na mbivu ni ipi, lakini kama nilivyosema, huu ni mtazamo wangu binafsi, my personal opinion ni kwamba hivi vitu havipo na vingekuwepo vingekuwa vimeshaletwa zamani sana kuthibitisha. Kwa sababu hivi vitu havipo, basi imebidi jaji atoe uamuzi huu aliona kwamba ili waweze kufavor upande wa mashtaka. Kwa hiyo hii kitu imetokea, lakini sio kitu kwamba ni kigeni. Tumeona kabisa kwamba namna maamuzi mengi yanavyotolewa katika hii kesi yanakuwa yana mlengo fulani ambayo ni miscarriage of justice kwa kweli. Yani jaji yoyote anayesikiliza hii kesi au mtu yoyote ambaye ni mtaalamu wa sheria, sawa, au jaji yoyote mwenye uzoefu, leo ilibidi naheshimu ni maamuzi ya mahakama, lakini leo angekuwa jaji mzoefu mtaalamu, kwa sababu polisi ilishindwa kuwasilisha hizo document tisha uhalali wa maelezo ya onyo ya Adam, basi maelezo ya mimi ningekuwa jaji kama nilivyosema, ningetaka hizo document ziletwe mahakamani ili kuweza kuthibitisha uhalali, yani kwamba sheria haikuvunjwa. Hapa mmeona kwamba jaji amezungumzia kwamba hiyo document haikufuata chain of custody, lakini vile vile anaficha chain of custody ya polisi, kwa sababu police chain of custody ni pamoja na kudili na vielelezo kuanzia hatua ya ukamataji mpaka siku kielelezo kinavyokuwa kinawasilishwa mahakamani. Kwa hiyo chain of custody imevunjika kwa sababu hakuna hizo document ambayo ni makosa kisheria, ambapo kwa sababu hakuna hizo document ilibidi maelezo ya onyo yakataliwe. Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba ni kitu gani, ni mchezo gani unaendelea mahakamani, lakini tuendelee kufuatilia. Nisiongee sana ili nisije nikaharibu mambo mengine. Kama anavyosemaga Kakalibe, napenda kuzungumza vitu ambavyo maamuzi ambayo tayari yameshatokea. Lakini mimi nimesikitika na sio kwamba tu kwamba ni mpenda haki au nini, lakini nimesikitika kwa sababu sheria haiheshimiwi. Na vile vile jaji mmeona amekuwa mara nyingi, labda niwaambie tu kwamba mara nyingi amekuwa anakimbilia kwenye judicial review, hizo case law, hizo case laws ndio mara nyingi anakimbilia huko, sawa. Labda not necessary kwa uamuzi wa leo, lakini mara nyingi anakimbilia huko. Lakini kila sheria kama nilivyosema ina exception zake, sawa. Na moja ya exception ambayo kwamba mahakama inaweza isifuate case law ni endapo kwamba maamuzi hayo yalitolewa kimakosa, yani kwamba jaji aliyepita au hakimu aliyepita alitoa maamuzi hayo kwa kufanya wrong interpretation ya sheria, yani alitafsiri sheria vibaya akafanya hayo makosa. Lakini nimeona kuna maamuzi baadhi ya hizi case law ambazo anazitumia, nyingine zina makosa lakini anazitumia, analazimisha kuzitumia ili kuweza kukandamiza upande mmoja. Kwa hiyo yani ukiangalia katika muktadha wa haki ni kitu kibaya sana. Mimi naomba niishie hapo kuzungumzia hili, lakini nitaka nizungumzie jambo lingine Kakalibe, kama utanipa muda.
Naam baba, unaweza ukalizungumzia, lakini kabla hujalizungumzia nimekuelewa sana. Jaji anakataa barua ambayo ingeweza kusaidia kuleta nyaraka za kumsaidia yeye kutoa hukumu ya haki. Kwa kweli sijawahi kuona kitu kama hichi kwenye maisha yangu. Kama mazingira ya barua ya Mohamed Ling'wenya ilikuwa inampelekea jaji kumpa fursa na nafasi kujua ni upande gani unadanganya, aidha upande wa utetezi au upande wa mashtaka, lakini ameenda up kukataa hiyo barua na hizo documents zote na maana haziwezi kuja mahakamani tena. I don't know kama huko mbele kutakuwa kuna namna au la, lakini tukumbuke tu documents nyingi ambazo zimeletwa na upande wa serikali zimekiuka chain of custody, zimekiuka mambo mengi, zimepokelewa na hata kuna moja ile ya detention register ambayo ilikataliwa mara ya kwanza na mahakama hiyo hiyo na mara ya pili tena ikaja ikarudishwa kwa mlango wa nyuma. Kwa hiyo mapingamizi ya upande wa utetezi yamekuwa mazuri na ya kisheria, lakini mahakama imekuwa inayakataa mara kwa mara. At the same time, mapingamizi ya serikali yanakubaliwa hata kama hayana uzito. Ni kesi ya kisiasa, tunasema bila kumung'unya maneno. Tutaendelea kuisemea, tutaendelea kuielezea, tutawaleta wanasheria hapa waelezea. Nakushukuru sana baba, naomba uendelee kuelezea hilo jambo lingine ambalo utakuendelea. Karibu baba.
Asante, labda kurudi tu hapo nilipokuwa nazungumzia ni kwamba katika hatua yoyote ya kesi kuna kitu tunaita subpoena. Wengine waga wanaki pronounce wrong, wanasema subpoena, lakini kinaitwa subpoena. Kwa hiyo subpoena kwenye hiyo nani service of process ni kwamba jaji wakati wa kusikiliza kesi na hiyo anatakiwa yani aitoe yani yeye anapotaka kuona kutenda haki. Kwa hiyo kama mimi katika mahojiano yetu kwa mfano labda niko mahakamani wakati proceedings inaendelea, ikionekana kwamba labda Kakalibe ana umuhimu sana wa kutoa ushahidi kwa mfano, au yeye ndo ana ushahidi basi unaweza ukawasilishwa mahakamani na unawasilishwa baada ya wewe kuwa subpoenaed. Kwa hiyo unapelekwa hiyo summons kwamba unahitajika uje wewe kutoa ushahidi au ulete huo ushahidi na hiyo ni muhimu sana katika kwa sababu sheria zimewekwa ili kutenda haki. Kwa hiyo haki, kama mtu ukifanya kitu kibaya inamaanisha uhukumiwe kwa haki, yani kwamba hiyo ndio nini ndio adhabu yako.
Baba, Baba Mwita, samani eh?
Yes kaka. Yes kaka.
Umeongelea swala la subpoena, naomba nikuulize hapa swali kabla hujaendelea. Utaendelea na kumalizia yale mambo ambayo uyaongelee. Is there any way, kuna namna yoyote hii barua imekataliwa, kuna namna yoyote nyingine ya upande wa utetezi ikamwomba jaji asubpoena nani Central au polisi kuleta hivyo vitu? Achana na hii barua iliyokataliwa, kwamba upande wa utetezi umuombe jaji sasa kwamba tunaomba usubpoena ofisi fulani ilete document hii na document hii na document hii, kwamba tunaomba usubpoena uwasubpoena RPC walete detention register, occurrence book na movement order ya Central Police. Naelewa barua imekataliwa, tunaweza tukapita kwa mlango huo. Karibu baba. Baba, kama umewasha mic hausikiki, utakuwa unaongea nyuma ya mic.
Hapo unanisikia eh?
Yeah, loud and clear.
Ya, anasema kama ipo loophole ya kufanya hivyo basi inabidi kesi isimame kwanza kwa ninavyoelewa mimi. Kwa hiyo kesi tunaweza tukapeleka maombi kwamba kesi isimame halafu tufanye hivyo, lakini labda hilo hapo sina uhakika sana, nisijibu nikapotosha umma Kakalibe, labda nifanyie research kidogo kama uwezekano huo upo, lakini kwa sababu jaji ameshatoa maamuzi ya kukataa hii barua, basi hiyo barua ndio imekataliwa na hatuwezi yani hivyo vielelezo haviwezi kuletwa kwa sababu hiyo barua ingesaidia sana katika kuforce mahakama kutoa hiyo amri. Sasa labda nifanye research alafu nirudi nitawajulisha zaidi nisipotoshe umma.